Sana kwenye show bana.
Eh bana, shukrani sana.
Uko poa?
Yeah, niko fresh kabisa, niko good.
Yeah.
Yeah.
Inawezekana toka na kusikiliza live sasa hivi ni kwa ajili ya ile homecoming ambayo mlikuwa mnaifanya, eh?
Ya, kwa ajili ya upcoming pia nina jambo langu pia Jumapili nafanya hapa Makambako.
Ah, okay.
Then Jumatatu ndo nasepa da.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa, harakati vipi pande za Dar es Salaam?
Cha kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu anazidi kurahisisha upatikanaji wa ugali.
Mm. Yeah.
Hicho ndo kitu ambacho tunashukuru. Kwa hiyo tulipokuwa jana sio tulipo leo, hatua zinaonekana.
Mm. Okay.
Yeah.
Najua leo time yetu itakuwa sio ndefu sana kwa sababu tuna sign out 9:30, tuna log out saa 9:30, eh?
Yeah.
Kwa hiyo inabidi tukimbizane kidogo.
Yeah.
Kikubwa zaidi ni kuhusiana na project yako.
Yeah.
Pole, tuanzie hapo kwenye Pole, si ndio eh?
Yeah.
Ilitoka video kwa mtu ambaye bado hajasikiliza hii track yako hii. Najua tutamaliza nayo baadaye baadaye.
Yeah.
Unaweza kutuambia kuhusiana na idea kwanza ya hii Pole hii?
Idea ya Pole ni moja kati ya nyimbo ambazo zina ukweli fulani kwenye maisha yangu pia.
Mm.
Kuna baadhi ya vitu ambavyo pia nimepitia kwenye hiyo Pole, afu kuna maisha mengi ya watu wengi ambao yanawahusu kwenye hiyo Pole.
Okay. Mm.
Yeah.
Sawa. Mle ndani kuna idea fulani hivi ya kubadilisha sauti kidogo, si ndio eh?
Yeah, hata aina ya muziki pia nimejaribu kutafuta aina ya muziki wetu.
Mm.
Unajua tulichokuwa tunakosa sound ya Tanzania.
Yeah. Sound ile, yeah.
Kwa hiyo kuna namna nimeamua nitafute sound ambayo hata Watanzania pia wajivunie nayo kwamba hii ni sound yetu.
Mm.
Yeah.
Hizi sound za amapiano hivi, amapiano umeshai kufanya?
Yeah, nishai kufanya.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo ukasema sasa hivi this time around tutafute kitu ambacho kinaweza kikatuwakilisha vizuri kama Tanzania.
Yeah, kikaa kama logo ya Tanzania kwamba huu ni aina ya muziki wetu.
Oh yeah.
Yeah.
Haina noma. Nadhani hii track inabidi tuisikilize kwa dakika chache, si ndio?
Yeah.
Alafu turudi hapa tupige story zaidi na Mtafya. Ngoma inaitwa Pole, imefanyika kipande kipi ngoma hii?
Ngoma imefanyika Free Nation, producer anaitwa Ucha. Ucha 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 Beat.
Okay.
Director aliyeshoot video anaitwa Kilonzo na nimeua naye.
Mm.
Mtu aliyehusika kwenye masuala ya mavazi anaitwa Mkaliboy Kuntu.
Yeah.
Yeah.
Haina noma. Hii hapa inaitwa Pole bana ya Mtafya.
Yeah.
Tunaisikiliza afu tunarudi dakika 0.
Eti kama unadhani hivyo vipesa vyako na hicho wakati kiu nakata kwa maji ya baridi.
Je.
Nani alisema bila wewe nitakufa? Nimepata shida kidogo, makelele sabufa, nisipate kadiri, mnaloga mnaloga, kutwa kushinda kwa waganga, madawa kuoga.
Oh yeah, oh yeah.
Eti kama unadhani hivyo vipesa vyako na hicho kigali chako kininyima lifti, umenikomoa pole.
We
O, kama unadhani hilo shepu lako na uo uzuri wako ukinitosa nitaumia, pole sana.
ko uzuri wako mia pole.
Hivi unajua Mtafya bana, ulikuwa unatuambia kuhusiana na hii track kwamba idea yake imebeba maisha yako pia, inawezekana halisi kabisa, based on true story.
Yeah. Yeah.
Hivi kwa upande gani?
Yeah.
Kwa sababu ndani umezungumzia vitu vingi.
Yeah, cha kwanza kabisa kuna siku mimi nilikuwa natembea sehemu na mvua ilikuwa inanyesha.
Yeah.
Nilikuwa na move kutoka sehemu moja kwenda nyingine.
Yeah. Okay.
Kuna mshikaji wangu nilimuona na gari yake. Yuko peke yake, hajabeba mtu yoyote.
Mm. Mm.
Nikamwambia mwanangu, mimi naelekea sehemu fulani, afu nina kamzigo na kumbuka muda huo mvua inanyesha, sina mwavuli sina nini.
Yeah. Okay.
Akanambia no, mimi siendi huko, kuna sehemu nakatisha. Lakini nikaamua fresh, nikasonga kwa mguu.
Mm.
Pale ninapofika naenda naye, kumbe ndo anaenda hapo hapo.
Ah, okay.
Ah.
Ukakutana naye huko.
Nikamkuta. Kumkuta ile sio aibu ile, mwanangu fresh haina shida, basi utarudi chukua hata 10,000 hapa.
Eh. Yeah.
Nikamwambia usiwaze, mimi kama nilivyofika na nitarudi hivyo hivyo kama nilivyokuja.
Mm.
Na 10,000 yake ulimwachia.
Na nimefika nimeloa, nimwachia tu fresh, haina haja.
Eh.
Ah.
Kwa sababu ukipiga hesabu gari na siti ngapi?
Yeah. Siti kibao.
Uko peke yako, unashindaje kumpa mwenzako tafu?
Mm. Yeah. Au pia alikuwa na uoga fulani hivyo wa kutokukuamini, labda anajua.
No, mwanangu kabisa yani.
Eh.
Yaani angekuwa niamini hata hiyo 10,000 asingenipa.
Ah, ni mwanao. Yeah.
Kwa sababu sipotelea pote simjui anijui.
Aliamua kukaza tu.
Ila ni mwanangu sana ambaye huwa tunaishi yani maisha mengi, lakini ikafanya hivyo.
Yeah.
Ni hiyo 10,000 alikuwa kama anajishuku hivi.
Kwamba mwana atakuwa amenichukulia poa nini, si unajua ataona kama yeah.
Mm. Live.
Ah.
Unajua ukisikiliza hii sound bana, nimependa sana sound Fulani hivi ya kitofauti, eh? Kama ambavyo nilisema mara ya kwanza, inawezekana kuna ngoma ambazo unakuwa unatengeneza ukiwa inspired na ngoma fulani hivi.
Yeah. Yes. Yeah.
Inawezekana umesikiliza aina fulani ya music ukawa inspired.
Yeah, nimeanza kina Remmy Ongala leo kina nani. Muziki wetu wa Tanzania tulikotoka. Yaani kuna kipindi Tanzania tulikuwa na sound yetu, eh.
Yeah.
Ndio hii sound ambayo ukisikiliza sasa hivi inakukumbusha huko nyuma, unakumbuka kina Remmy Ongala, unakumbuka kina. Ndio maana hata muziki ya zamani ilikuwa inadumu, ukisikiza Rangi ya Chungwa, ukisikiza nini.
Yeah.
So hii tumeitoa, tumeweka katika vision ya sasa hivi.
Okay.
Yaani imekuja kwenye sound ya watoto wa 2000.
Oh yeah.
Yeah.
Hivyo nahisi kuna changamoto gani ambayo huwa inakuja kwenye swala zima la kutaka sisi tutafute sound yetu kama Tanzania ama Bongo Flava? Muziki unakuwa disturbed sana na sound za nje.
Unajua changamoto inakuja kwa sababu muziki ipo mingi.
Yeah.
Alafu kupatia kile kitu mnaweza mkaa ni cha kwenu, je kizuri?
Okay.
Kutengeneza kitu kizuri, yani cha kwenu mnaweza mkaa na sound yenu lakini mbovu.
Inaenda international.
Inaenda international. Kwa hiyo design ya muziki kama huu ambao hata ukimkuta mzungu ukimsikilizisha lazima ataupenda, atarudia mara mbili, mara tatu, hata mara 10.
Yeah. Okay.
Yes.
Mimi nimependa pia style ya video, mavazi yaliyochapwa mle.
Yeah.
Ameupiga uzamani, zilipendwa fulani hivi.
Yeah, yani ndo zilipendwa fulani hivi kutokana na sound yenyewe na mavazi yalivyo vinaendana.
Uliwaza wewe vile au kuna mtu pia alisema bwana hii ngoma bwana vaa hivi?
Director pia mtu akamwambia mtu wa mavazi nataka hivi, nataka hivi, nataka hivi. Kilonzo.
Okay, na wewe hata ukubishana naye.
Sikubishana naye kwa sababu tunatafuta kitu kizuri. Yeah.
Okay, kitu kizuri sana.
Yeah.
Binafsi huu wimbo nimeupenda Jami, kwa sababu umechukua real life ya maisha yetu sisi wa mtaani.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna wakati wapo watu ambao huwaga wanatunyima kitu fulani ili waone tutaishije bila wao.
Yeah, yani kuna mwana labda umekuta ameagiza bia zake, akikuona naye huyu. Kumbe siku hiyo wewe uko dozi. Yaani hata huna hata mpango wa kuzigonga hizo bia, una mtu ya kunywa maji.
Yeah.
Na vitu vyako vingine.
Yaani una vitu vyako vingine, una ma stress yako tu mengine. Yeah.
Unaambia nini sasa hawa? Inabidi wape neno pia hao ambao ndo wanafanya vitu kwa ajili ya kuwapima watu kwamba wataishije bila mimi, nisipompa hivi atasurvive vipi?
Niwaambie tu kwamba wao sio Mungu. Mungu ndio aliyeleta kila mtu na riziki yake, kila mtu ana, ndio maana nakwambia usimkatie tamaa mtu ambaye anapumua na hema mzima.
Okay.
Yeah, kwa sababu naye na riziki yake muda wote anaweza akapata chochote ambacho Mungu amemwekea. Yeah.
Hiyo imekaa vizuri sana binafsi.
By the way, mi nina moja tu kwa Mtafya.
Unajua
Naelewa, so tukuzoee huku au maana unajua kwa wale ambao wanamjua Mtafya, yani unajua zamani na sasa hivi kuna namna umechange sana.
Yeah. Ah, yani sasa hivi kama amekuwa serious kwenye kuimba, yani kaimba.
Yani of course sasa hizi unaimba sana.
Yeah.
So tukuzoee huku au kuna namna unaendelea kuswitch ili kutupa ladha tofauti?
Yaani bana, mimi ni kama basi tu. Yaani muda wote yani naweza kapinduka likachange, yani muda wote natembea kutokana na barabara inavyotaka. Yaani sasa hizi nimeona hii barabara inataka nitembee speed hii. Kwa hiyo kibao kimeniruhusu kimbia speed, kwa hiyo nafumuka speed. Kuna sehemu utaniambia bana speed 20, inabidi nipunguze. Kwa hiyo naenda na rotation ya watu wanataka nini, watu wanataka muziki gani. So tuta change kutokana na mazingira yanavyoruhusu.
Kipindi cha mapiano tutawapa mapiano.
Tutaruka nao tu kama kawa.
Singeli tutawapa singeli.
Kama tia weka baharia kama kawa.
Hatari sana.
Yeah.
Unajua lakini pia Jamii King, unajua Mtafya pia ni mwandishi mzuri sana.
Yeah. Kabisa.
Shukrani.
Anaandika vizuri sana na hilo tunalitambua.
Na ni noma sana kwenye freestyle pia.
Anachapa sana freestyle.
Yeah.
Alafu pia na TMA unajua una vipengele vile vya waandishi bora nini na nini, Mtafya hujatia neno.
Shukrani sana.
Afu vile si mpaka ujisubmit mwenyewe.
Mpaka ujisubmit. Bado sijajisubmit lakini utafika muda, utafika wakati. Unajua kitu kizuri huwaga muda wake ukifika huwa muda unaongea. So itafika wakati tutafanya vyote hivyo. Kwa sababu safari hii nilikuwa kwenye vituo tua kidogo, kwa hata muda wa kufanya hivyo nikaona mpaka labda nirudi, kwa sababu mimi naenda nafanya vitu kutokana na management inavyoniambia kwamba hiki tufanye hivi. Amekaa na manager akaniambia subiri kwanza tufanye kazi ziende kwanza.
Tufanye kazi
Yeah.
Ila ile kuhusika kama ghost writer kwenye baadhi ya ngoma umehusika pia ambazo hatufahamu inawezekana, eh?
Nyingi sana.
Yaani kwa kipindi cha mwaka jana.
kuja mwaka huu.
Asilimia kubwa mimi watu ambao nimefanya nao kazi, wengi wao ambao nimefanya nao kazi kwenye katika wanapo submit kazi zao huwa wanasubmit, wanaandika kwenye labda upande wa malipo kwamba ninapomwandikia mtu kazi atakapokuwa anaingiza asilimia na mimi nina asilimia zangu kwenye ngoma zake.
Yeah. Okay.
Yaani unless labda kama album ile iliyopita ya Nay wa Mitego pia mle nipo kama mwandishi pia. Kwa hiyo kuna asilimia pia zinakuwepo ambazo zikiingia na mimi pia napewa.
Okay.
Kwa hiyo tunaenda hivyo.
Yes, ukitaka nikuandikie nyimbo na kuandikia nyimbo yako, tunaelewana.
Okay.
Tunaenda kwa asilimia au unanilipa.
Ah, okay.
Kama ukitoa wimbo wako, endapo unafanya vizuri kwenye mitandao na nini,
Yeah.
Yeah.
manake kila asilimia ambayo itakuwa inaingia kwako lazima iingie na kwangu.
Okay.
Yes, kwa hiyo tunaelewana bwana, mimi nitakuwa nachukua asilimia 30. Kwa wimbo hata ufanye vizuri miaka 800 9672, mimi asilimia yangu 30 itakuwa inaingia.
Zinakuwa zinakuja hapo.
Pale unapoingia unachukua hela za platform zako zote, na mimi lazima na kwangu kiasi changu kiingie.
Ah, okay.
Yes, kwa hiyo
Okay.
Kuna kwaga Okay, kuna kuwa na mikataba fulani hivi ambayo hauruhusiwi kusema.
nafanya kazi pia kwa mfumo huo.
Labda ngoma imeenda. Unajua kuna wasanii pia ama ghost writers ambao ngoma imeondoka sana, alafu baadaye tunakuja kufahamu yeye mwenyewe ndo anajitaja kwamba mimi niliandika hii track. Kwa upande wako, kuna hizo ambazo huruhusiwi kusema ama?
Unajua kazi za mwanzo, kazi zetu hizi za uandishi ilikuwa ni kwamba mtu unafanya ili mradi ufike sehemu, yani unamtegemea yule ambaye unamwandikia kwa sababu si msanii mkubwa.
Yeah. Yeah.
Kwamba kuna wengine walikuwa wasanii waoga sana kusema nimeandikiwa. Unajua akisema nimeandikiwa naona kama atashushwa ile kwamba hana talent, hana nini, kumbe kipaji chake ni cha kwake tu, Mungu alimpa yuko hivyo na ndo njia yake.
Kabisa. Yeah.
Wengi wakawa waoga kuna ni hivyo, lakini nashukuru sasa hivi wasanii wengi wameelimika. Akiandikiwa hata neno tu fulani atasema fulani bana aliandika hapa, fulani ameandika hapa. Kwa hiyo nadhani hiyo kitu inaanza kuondoka sasa hivi, watu wanaanza kutrust na wanakuwa sio waoga kutuelezea wanapokuwa tunawapa majambo.
Okay. Kwa nyinyi waandishi MTAFYA, ukiwakilisha pia waandishi wenzio, ipi mkataba upi bora? Ni ule ambao mtu ukimwandikia ngoma mnamalizana hapo hapo au yule ambaye kwa asilimia?
Sasa kwa asilimia ni bora yule mtu ambaye tayari ana watu wengi, ambaye tayari kuna sehemu amefika. Yaani mfano labda mimi labda let's say labda Billnass kanicheki bwana njoo tufanye kazi. Ndamwambia sawa, haina shida, tunaandika kwa mkataba upi? Mimi naomba asilimia 30 kwa sababu unajua Billnass pia ana watu wengi. Kwa hela ile ambayo itakuwepo, na sio ya kwamba unalipwa tu mara moja inaisha, ni hela ambayo itakuwepo mpaka yeye anapokuzidi kula hela zake za muziki na yeye unaona upo nyuma.
Na wewe upo nyuma
Kwa hiyo lazima upewe. Kwa hiyo mtu kama huyo lazima ung'ang'anie kufanya naye asilimia, japo atakulipa sio kwa kiasi kile ambacho ulikuwa unakihitaji.
Mia.
Unless labda wimbo mmoja unaandika milioni 1.5. Anakuambia sawa, haina shida, mimi ndakupoza bana 500,000 hii hapa, sio mbaya, ila tunaandikishana asilimia. Kwa hiyo mnaandikana, kama unataka nikuachie nyimbo nzima, weka milioni 1.5 mezani, fresh hapo, sikudai, usinitangaze, usifanye nini.
Okay.
Kaa na wimbo wako, ishi, sikusumbui, usifanye hata iti Marekani, dunia nzima ya kwako.
Yeah.
Ni mali yako.
Mali yako ya kwako, hapo hatusumbuani.
Okay. Yeah. Bana, time yetu imekata, haina namna, inabidi tu log out. Umeona eh?
Yeah.
Sasa labda kwa kumalizia malizia hapo MTAFYA.
Kwa kumalizia, kwa sababu niko hapa naona watu wengi sana ambao wameomba sana nifanye nao collab.
Yeah.
Wengine wanataka niwaandikie nyimbo kwa sababu mimi naandika mpaka gospel pia. Wanaomba niwaandikie gospel. Naomba manager Flava, taja namba yako hapo ili watamcheck manager hapa.
Yeah.
Then watafuata utaratibu kwa manager. Tunafanya nao kazi kwa sababu tumesapotiwa na sina bidi tu support pia.
Oh yeah.
Yeah.
Kabisa bana.
Nambari ya simu ni 0622 85 75 90. 0622 85 75 90.
Okay. Kuna vijana hapo wanahitaji makolabo na nini basi?
Yeah. Sababu nipo mpaka Jumapili nina jambo langu, Jumatatu ndo na sepa.
Kinyamwezi. Okay.
Yeah.
Kwa wale ambao wako serious na game.
Yeah.
Wakati wao ndo huo.
Noma sana.
Yeah, shukrani sana.
Basi ana noma. Hii ngoma najua kwenye digital platform zote ipo.
Kote.
Pole.
Yeah.
Haina noma.
Shukrani.
Thanks sana kwa time yenu, au vipi?
Shukrani sana.
Bana, tuchekiane kwenye Instagram hapo, El Olama FM, Jami_KingTZ pia.
Sinju Mwamba na ndugu yetu kabisa Queen Shiva.
Haina noma bana.